Yupo hapa official mke na official mume, kwa pamoja tunaweza kupiga nao story. Kumbuka wana majambo yao kwa sababu ni Simba na Yanga, kila mtu anaishi momenti zake hivi sasa. Kwanza kabla ya kutazama ratiba, mke, ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kuishi kwenye maisha haya ya ushabiki ambayo sio nyie tu, kwa sababu kuna familia ni ndani tu bwana Elbo, watu wanajua tu ndani watoto, lakini nyie ni watu wote wanajua mnaenda uwanjani, mnaenda wapi. Ni ngumu kiasi gani muda mwingine matokeo yanapokuwa hayapo sawa upande wako?
Kwetu si hamna ngumu. Yaani mimi hata kama nikifungwa, mume wangu hawezi kunitania mpaka nikakasirika, hapana. Kwa sababu wote tumekutana tunajua mpira. Nikifungwa najua kuna makosa yamefanyika, kuna vitu vimefanyika, ndio maana tumefungwa na tumekosa matokeo. Kwa hiyo hatuna ule ushabiki wa kuumizana. Kwetu sisi hakuna.
Fresh kabisa. Sio kuna muda bwana Silva anafika maskani saa 5 anaona awekewi mambo, kumbe kwa sababu mnyama kala chuma 5 huko.
Hamna, hamna.
Kwa hiyo fresh yani hamna.
Mimi nilifungwa goli 5, alinifunga goli 5, lakini yakaishia pale pale uwanjani, tukarudi nyumbani tukaendelea na maisha mengine.
Hamna hata zawadi ya kupoza chuma 5 au vipigo 6.
Yeye zawadi waga ananipa tu. Mwenyewe kama vile akinifunga utakuta anakuja labda na zawadi, kafunga kwenye boksi au hela ananipa, waga anaahidi. Akiahidi ahadi yake anaitimiza.
Anaitimiza. Bwana Silva, kwenye amna amna Simba mtu wao ushampa zawadi kubwa kiasi gani? Maana kuna muda unampa kama mke lakini ni mtu wa unyamani.
Zawadi kubwa kumpa huyu bibie kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba.
Kwanza zawadi zangu ambazo zipo kila siku, mimi nanunua jezi zote za Simba. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Nanunua jezi zote za Simba piece 3 zinazotoka kwenye ligi. Ila klabu bingwa tu sasa hivi sijanunua kwa sababu zinafanana.
Mchongo ule ule.
Ni ule ule Abdalla kumuita Dula.
Tofauti bosi tu.
Ya, hiyo ndo sijanunua, lakini
Hii moja ina bosi, hii nyingine haina bosi.
haina bosi. Hiyo ndo sijanunua, lakini zawadi kubwa kabisa niliwahi kumpa mke wangu ni kumpeleka Zanzibar kwenda na kurudi. Ile tulipomfunga 5.
Ulienda kutoa pole Zanzibar.
Nilimwahidi kwamba nitakupeleka Zanzibar nitakufunga. Na kuna kitu kimoja ambacho yeye aliahidi kwamba nikimfunga mimi nioe mke wa pili.
Iye uliomfunga ya juzi ya ngao au nyingine inayokuja?
Aliniahidi yeye. Hii ya nani ya ngao hii. Aliniambia kwamba nioe mke wa pili.
Vipi hiyo? Hiyo zawadi ushampa?
Hiyo zawadi namtafutia kwa sababu amesema kwamba ni naoa mke wa pili kwa sababu yeye ameniambia kwamba nioe mke wa pili, ila nisioe mke ambaye atakuja kumloga yeye.
Kwa hiyo kwenye kutafuta tafuta inabidi ushirikishe na
Ndio natafuta mke ambaye bora, ambaye atajua maana ya ndoa ni nini, ambaye atajua ukewenza ni nini, huyo nitaoa. Na kuna simu ziliingia kutoka Dubai, kuna dada mmoja alikuwa anasema kwamba, nikamwambia ongea naye mwenyewe, akaongea naye huyu, akamwambia mimi nataka niolewe na wewe kijana nini. Sasa sijui aliishia vipi, lakini kwamba kwa sababu ni mke ambaye nitakayemuoa lazima wajuane na wapendane. Na huyu ameahidi kwamba nitanunua gauni la harusi yeye mwenyewe.
Yeye atahudumia ndoa.
Yeye mwenyewe amesema gauni la harusi litatoka kwake.
Mke, hii ahadi vipi? Ilikuwa furaha imepitiliza? Furaha ilipitiliza au ulikuwa umedhamiria?
Namna ahadi si mtu naahidi tu. Imetokea hivyo.
Kwa hiyo uliahidi kuomba mke mwenza.
Si mtoto wa Kiislamu.
Kwa hiyo fresh itekelezwe.
Fresh, lakini awe mke mwema kama mimi.
Atapima nani sasa, yeye au wewe?
Yeye ndo atapima. Mimi si jinsi nilivyoishi naye mpaka huo mwaka wa 14. Kwa hiyo ananijua. Kwa hiyo hata huyo atakuja atamwangalia kama ni mke mwema au sio mke mwema.
Vipi, ungetamani naye atoke humu humu kwenye familia ya mpira au yoyote yule?
Yoyote. Yeye akitoka Azam, Singida. Ila nahisi kwamba hakuna mtu aliyoipenda Singida wala Azam kwa Tanzania hapa.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga ndo ambazo zina upinzani.
Kwa hiyo awe akiwa naye awe mtu wa mpira tu au hata asipokuwa mtu wa mpira.
Yaani huyo mimi naona awe Simba kwa sababu akiwa Yanga
Nitaka kuuliza hicho kitu kwamba
Kwa hiyo Simba mwenzio ili mwe mnaimba wimbo mmoja.
Akiwa Yanga naona kama atanizidi.
Okay. Mapenzi. Kwa hiyo apatikane wa Simba.
Sasa je.
Kwa hiyo bwana Silva azingatie vigezo na masharti leo kimetoka Kipenga Xtra.
Wa Simba.
Na
Mke wa pili awe Simba tena. Sasa mwanangu utatamba kwamba umeoa Simba.
Awe Simba.
Sio umeoa tu, nimeoa wawili.
nitaandika jezi. Usi nimeandika mke. Huyu nitaandika mke namba 1, yule nitaandika mke namba 2.
Mke namba 2.
Bwana we.
Kiboko kabisa.
Naingia uwanjani pale natamba.
Mtoto yupo?
Ya, mtoto yupo.
Ana upande gani?
Mtoto sasa hivi Yanga.
Sasa hivi Yanga. Kwa nini unasema sasa hivi? Alishaikuwa Simba?
Nilimwambia kwamba nilikuwa namvisha pande mbili, Simba na Yanga mtoto wangu.
Ana umri gani?
Miaka 9, ana miaka 9. Nikamwambia kwamba atapokuwa mkubwa mwenyewe atachagua timu. Lakini sasa hivi hataki kuvaa jezi pande mbili, ananiambia mimi baba, mimi Yanga.
Abugas, unajua kwa nini? Wakati mdogo, sasa miaka 9, ile miaka 4 ya Simba alikuwa mdogo.
Yeah. Simba, yes. Alikuwa mdogo.
Kwa hiyo hii miaka 4 ya Yanga hii raha za Yanga.
Ya raha za Yanga.
Unajua
Kwa hiyo timing imekuwa mbaya kwa mtu wa Simba.
Kwa Simba.
kuna kipindi cha Kagere watoto wengi walikuwa Simba.
Yeah.
Kipindi cha Mayele watoto wengi Yanga.
Kwa hiyo mwanao wakati anaelewa vitu Mayele.
Akakuta kutetema.
Kwa hiyo kaama.
Kama
Mambo ya timu kurithishwa. Huyo mtoto alikuwa hawezi kuwa Azam. Kama familia ndo hivi.
Hawezi.
Ni ngumu sana.
Hata timu ya uzao useme sijui asili ni wapi? Ni da hapa hapa ni au.
sisi mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini mimi asili yangu mimi Mdengereko kutoka Rufiji.
Rufiji, Pwani. Na mke?
Rufiji United imepambana kupanda haijatoboa.
Mke huyo anatoka kusini huko Masasi.
Njia hii moja.
Njia moja.
Mpaka unapondanda mara ya mwisho si msimu wa ngapi.
Njia hii moja.
Kwa hata useme urithishe timu ya asili ya wanapotoka wazazi ni ngumu kwa sababu
Ndanda huko timu hamna.
Na Azamu naye angekuwa anafanya vizuri, watoto wengi mimi nadhani wangeangukia huko.
Kwa mazingira haya. Mazingira yake na mazingira yake na Pacome.
Azamu achukue makombe.
Ngumu sana kaka.
Lakini Pacome mpaka
Mazingira yake na Mpanzu.
wangevunja utawala. Anachotaka kumaanisha labda kama mtoto akue miaka 4 yote mfululizo Azam wa moto
Afu Azam wao wa moto labda.
Azamu wa moto achukua mara 3 mfululizo, mbona
amevunja utawala
Na watu.
watoto vitu kizazi.
Bana ni official mke na official mume. Umesikia story walau kwa uchache namna ambavyo inaenda. Tunajua kwenye maisha yetu ya kawaida pia kuna familia huko baba Simba, mama Yanga, au mama Yanga, baba Simba. Kuna nyakati mambo yanakuwa mengi, lakini huu ni mfano kati ya ile ambayo tunaishi nje waziwazi na namna ambavyo mambo yanaenda. Unaweza kusikia story za hapa na pale. Ahadi tunajua kuna vipigo 6 vimetokea hapa, kuna chuma nyingi 5 zimetokea, hali inakuwaje, lakini kila kitu kinaonekana kipo sawa.
Na swali hapo kidogo.
Lakini
Nani alipambana kumhamisha mwenzake ikashindikana? Au hakuna aliye attempt kutaka kumhamisha mwenzake?
Amna, unajua kwamba mimi wakati nataka nimuoe huyu, namchumbia, nimetoa barua ya uchumba, alikuwepo amewekwa ndani, mila zao anawekwa ndani mpaka nimuoe.
Yeah.
Nikamwambia kwamba huyu akaniahidi kwamba mimi ukinioa nakuja Yanga. Lakini nimefunga naye ndoa, siku ya tatu tuko katika honeymoon, namwambia vipi, ananiambia wewe niache.
Siami Simba. Bana, tukiachana na story ya official mume pamoja na mke, tukiangazia kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea hii leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni saa 8 mchana ambapo Wajerajera Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa Pamba Jiji, lakini mchezo mwingine ambao utafuata utapigwa majira ya saa 10:15 jioni ambapo Singida Black Stars wao watakuwa wenyeji wa TRA United. Hii ni michezo miwili ambayo itapigwa hii leo katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hapo kesho itapigwa michezo mingine miwili. Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Azam FC saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii mechi itakuwa pale Benjamin Mkapa saa 11 jioni, wakati Coastal Union wao watacheza dhidi ya Young Africans saa 1:15 usiku. Mchezo huu unapigwa kule jijini Dodoma. Kwa hiyo hii ni michezo ambayo itapigwa hii leo pamoja na kesho katika mfululizo wa michezo ya weekend. Kabla ya kuja kutazama kuelekea kwenye michezo hii ambayo itachezwa, nikupe taarifa njema kutoka mtandao Super wa Vodacom ambao unaendelea kuwaunganisha Watanzania nchi nzima, na msimu huu tukiwa tunaimba wimbo mmoja wa tupo nawe tena na tena. Lakini tukwambie tu hata ukiwa uko mbali bado unaunganishwa kwa salamu za upendo na vicheko vya miamala kupitia mtandao Super wa Vodacom. M-Pesa miamala ile bado inakuwa inaendelea kutoka nayo zaidi na zaidi. Na msimu huu tunatoa shukrani kwa vitendo kwa kutoa makapu ya Vodacom nchi nzima kwa wateja wetu wote. Kuna makapu yale ya Vodacom ambayo yanatoka kwenda kwa wateja ambayo yanakuwa na vitu mbalimbali vya kula. Nimeona ilikuwa ni Moshi, ilikuwa ni Arusha jana. Nimeona makapu yao yana mpaka kuku kaka. Sawa bwana. Kuona kwa kutana na makapu hayo kutoka mtandao Super wa Vodacom ambayo yanaenda kwa wateja wake wote nchi nzima. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe kuweza kutumia mtandao Super wa Vodacom, lakini pia kuendelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii. Lakini tukiwa tunaendelea kutoa mambo kwa ushahidi na makapu hayo tukiwa